Likizidi kuhamasisha washikadau kuhusu ushuru wa viwango, yani standards levy, limetaja kuwa licha ya zaidi ya biashara 35,000 kutengwa katika matozo hayo, mamlaka hiyo itazidi kushirikiana na biashara hizo katika kuhakikisha ubora wa bidhaa zinazouzwa nchini. Akizungumza jijini Mombasa wakati wa kikao na washikadau ambao wanaangazia mabadiliko katika matozo hayo ambayo yatawaathiri, mkurugenzi wa fedha na mikakati ya KEBS Adan Mohamed ametaja kuwa sheria hiyo mpya inalenga ustawishaji wa biashara ndogo na ukuaji wa uchumi na kuhakikisha viwango bora vya bidhaa zote zinazouzwa nchini. Isitoshe, KEBS imetaja kujitolea kwake katika kuhakikisha viwango mwafaka vinaafikiwa na Wakenya na vinalindwa ipasavyo. Wakati huo huo, wakiwarai Wakenya kuripoti visa vyovyote vinavyo ama wanapokumbana na bidhaa walizo na shauri kuziuzu haswa katika ubora wao.
This is what we use to help all these like Mama Bogas and all these SMEs, MSMEs to be able to have standardized products that they can bring to the market. As you can see in my earlier comment, up to 35,000 businesses will fall out of scope of paying standards levy due to the reforms we have enacted in the Standards Levy Order 2025. So what that means is these businesses will continue to be supported by KEBS, even when they don't pay anything towards the funding of this quality standards infrastructure policy.
Consumer protection is critical for Kenya Bureau of Standards. So KEBS has invested heavily in terms of equipment, in the laboratories and infrastructure, and it's expanding its infrastructure to cover many regions and many counties in this country. And this is in an effort to ensure that all consumers are protected from substandard products or products that will ordinarily harm people. And at the same time, we ensure that products that are being imported into our country also are safe and we can be able to guarantee the safety of those products to our citizens.